Furaha ya harusi iligeuka na kuwa msiba katika eneo la Fort Jesus, kaunti ya Kiambu, wakati kundi la kina mama walipofika kumchukua bi harusi. Watu 17 waliokuwa wakicheza kwa furaha na bashasha wakimsherehekea bi harusi walitumbukia ghafla ndani ya tangi la maji la chini ya ardhi.
Sasa wakati tulifika Ruiru tukaenda kuchukua msichana, na kawaida wakati tulifika huko wanawake ndio wanaendaga mbele waibe waende wapatiwe msichana. Wakati ule waliingia, tukasikia nyimbo, tuko nje ya gate, tukasikia nyimbo nyimbo nyimbo, tukasikia mara moja watu wakitoka wakiwa wanapiga kelele. Tukauliza ni nini, wakatuambia watu wameshaanguka kwa shimo.
Sasa sisi ndio tulisikia watu wakipiga nduru, tukashindwa nini naendelea, sio tukaingilia, tukapata ni hiyo mambo imetendeka.
Watu 6 walikufa maji akiwemo mtoto mmoja, huku 11 wakiokolewa wakiwemo watoto wawili.
Ilikuwa tusherekee sherehe ya harusi, sasa imerudi imekuwa matanga. Sasa ni huzuni kali sana. Tukali tunaomboleza wenye wameaga, na wapikia pole familia yenye imeaga na wenye wako hospitali, naombea nafuu ya haraka.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo la Kiambu, Pamus Kioi, walionusurika walipelekwa kupokea matibabu katika hospitali tofauti za Ruiru, ikiwemo ya Ruiru Level 4 na ile ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta.
17 of them were stepping on that, the top cover of the borehole, and unfortunately it collapsed due to the weight. I want to confirm that out of that, we have confirmed that the total number of the ones who entered into the borehole were 17, and we have already lost 6 lives.
Licha ya msiba huo, sherehe ya harusi iliendelea. Maharusi Charles Moria na Susan Wanjira walifunga ndoa yao katika kanisa la Wonder Touch Ministries International, huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na vifo vilivyotokea.
Hiyo tanka haikuwa imejengwa mzuri, hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni kama wale wenye walikuwa wamesimama pale juu hawakuwa wanajua hii haijajengwa mzuri na wanaweza kusimama pale juu.
Wakawa wako na uzito, ni kama hapo mahali hapakuwa pametengenezwa vizuri na kukabomoka, wakaanguka ndani.
As you can see, we are a team of multi-agency, and also we are going to involve the physical planner and the planning team so that they can come and see the materials, the way the borehole was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not a procedure.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.